Central Kenya kuna mbunge moja tu, wote ni puppet ya rais. Mbunge ni mbunge ambaye anajulikana kama ule mbunge wa Githunguri, Mheshimiwa wa Mushomba. Huyo ndio mama ambaye amesimama kukataa dhulma, fedhea, ujinga na ukumbavu na kiritimba ya serikali iliyoko mamlaka. Huyo ndio mama amesimama akasema kwamba hata kama nimechaguliwa chini ya uongozi wa UDA siwezi support ukumbafu, ujinga kama haya na fedhea kama haya wakati unyama inatendeka kwa jamii yetu. Angalia saa hii mtu anasunguka kumaliza pombe, lakini Wakikuyu na Wakenya wengine wanaumia kwa mambo ya tax, na tuelewi hii pesa inaenda wapi. Pili, weka Mkenya sasa, madaktari wamegoma, ushuru tunalipa kilo kuchao, tunashindwa hii ushuru inaenda wapi? Saa hii capitation ya masomo haijaletwa kwa miaka miwili, tunashindwa capitation ya elimu inaenda wapi? So yule mtu ambaye anaweza kutuondoa katika hii mfuko na hii minyororo ya ujinga, hii minyororo ya ushuru mingi, hii minyororo ya kutuiba ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi 2027.
Mahali imefika ya kwamba sisi kama vijana tuchague yule mtu ambayo ameshiba tayari, hana haja na pesa,
Kesho nikuletee mic.
Yes.
kuliko tulete mtu ambaye ako na njaa mwingi ambaye atakuja kupora taifa. Saa hii Kenya inaporwa na wale ambao wanakuwa na njaa. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu ameshiba, hana haja na kuiba Kenya na hana tamaa mingi ya kukua tajiri kwa sababu zake imemtosha.
Ana tamaa na kuiritimba.
Angalia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, yeye ndiye alisaidia Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Hadi baba mwenyewe alikubali ya kwamba walipewa mnofu katika nyumba ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. So sisi kama vijana wa mama, yule mtu ambaye tuondoa katika hii marufuku ya ujinga, ukosefu ya elimu, ukosefu ya afya, ukosefu ya ajira, ukosefu ya ukabila mingi ndani ya serikali ni Mheshimiwa
Sijui hadi ni nani, si ni huyu mwenzangu na mimi ndo napiga.
Miwa Jimmy Wanjigi 2027
Jimmy Wanjigi, ikiongozwa na Simba Arati na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Unga kakitu.
na tunachukua tupewi.
Alete majani, alete majani.
Ndugu yangu, mahali imefika, tafuta Ruto. Mahali imefika, sisi kama vijana, hiyo mambo ya majani, tafuta Ruto ndiye ako na pesa mingi ya kuiba hapa anakupea huko. Sisi kama vijana hatutanunulika kama njugu kwa soko, hatutanunulika kama nguo kwa soko, hatutawekwa kila pembe ati wakati wako na haja kuleta vurugu kwa mkutano zao wanatuita, lakini wakati ya minofu wametusahau.
Yes, tumekataa, wanatuita
Hii ndio serikali tumeambiwa kwamba mama mboga atafaidika. Nimeshindwa nikiona kwamba mama mboga na Isa Juma, mtu wa bodaboda ni Mudavadi, mtu ya mkokoteni ni Okoth Obado, mtu ya wheelbarrow ni Wetangula.
Na Wetangula. Na Wetangula.
Hii lazima tusimame katika hii fedhea. Mandugu zangu kutoka Central Kenya, Wakikuyu wenzangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, tulete mabadiliko Kenya.
Jimmy
Tuko tayari kuleta mabadiliko, na hii ninawahakikishia kama vijana wenzangu, hakuna mtu anaweza kuiba kura Jimmy Wanjigi, hakuna. Nobody, nobody, hakuna. Bwana, ule ni mtu amejua utamu ya serikali.
Nobody.
Ule ni mtu ashalala na upanga ya serikali kwa nyumba yake, ashajua bwana.
Ate
Mtu asikudanganye, mtu asikuusie uoga. Tutashinda William Ruto saa 12 akimuka kwake atapatikana Sugoi.
asubuhi asubuhi
Hii Kenya ni shamba ya mama yetu, jinsi wanasema shamba ya mama yao.
tumechoka na Ruto.
Sasa mtu anatutisha kwamba ati madaktari wakifanya mgomo watashikwa. Jaribu kushika madaktari, jaribu. Jaribu kushika madaktari. Lazima tulete mabadiliko, tulete mageuzi, tulete mambo ya uchumi iboreke.
Yes,
Mheshimiwa Wanjigi wanasema kwamba mambo ya SGR, yeye ndiye alikuwa amepewa tenda na Raila Odinga na aliyekuwa rais Mwai Kibaki. Na yeye kama mwanakandarasi pesa zake ilikuwa ni 51 billion. Ndio maana Kibaki alikataa na Machaina wakakataa. Sasa mtu anatuambia yeye ni maskini akachukua tenda ya SGR na 300 billion na haijafika hata Nairobi Capital City, imewachwa kule Machakos. Ndugu yangu, mtu asikudanganyi, Mheshimiwa Ruto ataleta mageuzi. Nobody. Hawezi, hawezi.
hawezi.
Hakuna.
Ndugu zangu wa Kenya na Wakikuyu na Wakenya kijumla,
Bwana hajaleta saa hii
Wakale wanaumia kama
baada ya serikali ya miaka 24, serikali ya fedhea, serikali ya dhulma, serikali ya ukiritimba, serikali ya ujinga, Wajaluo, Waluya, Wakisii, Wakamba, Wamasai walishikana pamoja, tukaleta Mheshimiwa Mwai Kibaki na tukaleta mageuzi.
Kiritimba. Yes,
Nasi pia imefika tena tuwalete mabadiliko chini ya uongozi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba tulete Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi jamani?
Jimmy, Jimmy Tuko hapa Jimmy, Jimmy.
Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi?
Jimmy.
Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi?
Jimmy.
Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi fire!
Tutaangalia.
Jimmy Wanjigi ria!
Tutaangalia kwanza.
Jimmy Wanjigi ria!
Tutaangalia.
Jimmy Wanjigi power!
Tutaangalia.
Sisi kama vijana, nikimalizia
Tutaangalia hiyo story.
sisi kama vijana, lazima tulete mabadiliko
Tutaangalia
Hata Wakalonzo amebadilika.
wenzangu. Order members, lazima tulete mabadiliko.
mimi siwezi hapana jibadilisha.
Lazima tulete mabadiliko.
Watu angalia.
We bwana, lazima tulete mabadiliko.
Pombe ni mbaya.
Mtu asikutajie Kalonzo, ule ni flower boy na flower girl, hawezi shinda mahali popote.
Hapana. Sisi hatutaki kusikia maneno ya Jimmy Wanjigi. Hatutaki kusikia.
Bwana, ngoja huko, ngoja mkutano yenu na Kalonzo.
Hatutaki kusikia.
Nataka kusema hivi, hii shida yenye tuko nayo sasa, bwana, peleka mkutano yako kwa Kalonzo.
Tafute kura kwa nyumba ya Moi. Acha tutafute kura kwa nyumba ya Moi. Acha tutafute kura huko.
Hii shida yenye tuko nayo saa hii ni shida ambayo imeletwa na Kalonzo.
Kuna.
Ni kwa harufu 207 Raila Odinga alishinda. Huyu flower boy ambaye anatoka Kituyu ndiye alikuwa akakuwa katikati, akachukua uongozi akarudisha kwa Kibaki.
Hakushinda. Raila hakushinda. Raila hakushinda.
Imefika wakati ndugu yangu, ninakwambia free, usinilipe chochote, ya kwamba kama kuna flower boy ambaye ataenda kupatikana namba 4 ni Mheshimiwa Kalonzo.
Hakuna.
Lazima tulete mabadiliko.
Na yeye Jimmy Wanjigi ni flower girl.
Chama ni ODM, uongozi ni ODM. Na mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta, shikilia Jimmy Wanjigi, tutoe serikali katika mikono ya minyororo ya ufisadi, minyororo ya cartelism.
Hata Jimmy Wanjigi hana